Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidul ghurril muhajjalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu rabbul izzati wal jalal: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu, ndugu zetu Waislamu wenzetu kutoka katika nchi yetu ya Tanzania wamekwenda kuhiji kutekeleza fardhi ya hija kwao iliyo juu yao, na wengine wamekwenda kuongeza waishahiji. Na mimi ninawaombeeni Mungu nanyi mwaka ujao Mungu awajalie mwende kwa njia yoyote ile mwende. Na mimi nina shauku ya kurudia, namwomba Mwenyezi Mungu anijalie niende vile vile. Shahiji sana, lakini kule hamu haishi, hamu haishi ukiwa unajua maana yake, kwa sababu ule mji una ile nyumba ambayo Mungu ameisema, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim faman dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ile kwenda kule ukapata nafasi ya kusimama nyuma ya makamu Ibrahim aliposimama Sayyidina Ibrahim, nafasi ambayo haikuwepo katika shaair za kuhiji illa baada ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ungewaamrisha watu wakasali nyuma ya makamu Ibrahim. Kabla ya Mtume hajafanya lolote, imeshuka aya kutoka kwenye Qur'ani, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maneno yanayowaamrisha watu wote, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sayyidina Umar alikuwa ni mulham, anatamka jambo, Mungu anakuja analiunga mkono. Anasema neno, Mungu analiunga mkono. Miongoni mwa mambo aliyoyaunga mkono Mungu ambayo ameyataka Sayyidina Umar ni hili, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kwa wale ambao mnaweza mkawasikia wenzenu wengine Waislamu Wanamtukana Sayyidina Umar. Waislamu wako Waislamu, japo kwa wengine ukisema hivyo wao nao pia na wao wanasema itakuwaje wale Waislamu? Hatuwezi tukafanya kazi si yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Kila anayeelekea kibla tunamwita Muislamu, kila anayesali sala tano tunamwita Muislamu, kila anayeharamisha haramu tunamwita Muislamu, na kila anayehalalisha halali iliyohalalishwa na Qur'ani na Mtume tunamwita Muislamu. Sisi lakini ndiyo mabadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hii nawaiwai kwa sababu wengine ukiwaambia kwamba Mashia ni Waislamu wanakushtukia kweli, mpaka na wewe mwenyewe anakuambia wewe kafiri. Yaani hiyo ni siasa kali ambayo wala haina haja. Sisi Ahlus Sunna sio kazi yetu kukufurisha watu. Wache watu wengine watukufurishe sisi, lakini sisi wetu wote ambao wameelekea kibla chetu na wanakula tunachokichinja na tutakula wanachokichinja na wanasali sala yetu, hao ni Waislamu. Sasa yeye mwenyewe sasa akifanya huko ambalo linaweza likamsababishia kutoka katika Uislamu, hilo ni lake. Kwa hiyo ule utamaduni wa kukufurishana ule ukome, sio wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Kukufurishana sio jambo letu sisi. Tunatafuta sababu hata ndogo ambayo hiyo itamfanya tumuite Muislamu, ndo basi tunamuita Muislamu. Halafu baada ya hapo hisabu yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wenzetu wako huko wanahiji, na tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atuwafikishe mwakani tukahiji sawa sawa, kwa kurudia au kwa wale ambao hawajahiji kabisa, Mungu awajalie hiji. Na mimi namuombea Mungu, yuko mtu mmoja humo, huyo namuombea Mungu kweli kweli, mwakani Mungu ampeleke hija. Haya, mlivyokuwa na khiana hamsemi hata amin. Du. Yaani Mungu ndiye atamwezesha kumpeleka hija, sitaki hela mtoe wenyewe, semeni amin. Du. Hawa ni Islam maskini. Sijakwambieni mchange mumchangie huyo rafiki yangu aende hija. Nimesema insha Allah Mwenyezi Mungu mwakani ampeleke hija. Nyinyi mlikuwa mnapaswa mseme amin, lakini wallahi mnaona tabu hata hiyo. Tazama mlivyokuwa na khiana. Subhanallahi alazim. Yaani Waislamu hampendani wala hampendeleani wema wala nani, yani mmekaa yani kama mawe tu. Make jiwe na jiwe halina mpenzi, hakuna mpenzi mtu na mpenzi wake. Jiwe la Kilimanjaro na Himalaya hakuna upenzi na hawakutani. Jiwe la Kilimanjaro na jiwe la Himalaya kule India hawatokutana mpaka kiyama. Waislamu iko siku mtakutana. Mpende Muislamu mwenzio, mpendelee Muislamu mwenzio, ndio Muislamu. Sasa ikitajwa bwana fulani aende hija, wewe tikia amina. Kwa sababu nini? Amina hiyo na wewe ndio chanzo cha kuomba hivyo. Mungu na wewe yeye akusaidie upate kwenda. Hivyo ndio inavyotakiwa tuwe hivyo. Jambo kubwa katika mwezi huu, ukiacha hii kufunga mwezi mzima huu, lakini kuna siku ya yaumu Arafa, sunna kufunga yaumu Arafa. Na alhamdulillah mwaka huu wakafa Allahu almu'minina alqitala, Mungu ameondosha vita ya marumbano kidogo. Alhamdulillah, wallahi mimi nimeshukuru kweli kweli ilipotangazwa kwamba sote tunafunga sawa sawa siku hiyo na insha Allah tutasali sawa sawa. Wallahi wakafa Allahu almu'minina alqital, kwa sababu kila mmoja anajiona yeye ndio yuko sawa kuliko mwenzio. Sasa ile tena itakuwa haipo, ila nikupeni taarifa ilivyo mjue. Afrika ya Kusini watasali siku ya Alhamisi, Australia watasali Alhamisi. Sisi Tanzania na kwingine kote tutasali siku ya Jumatano. Tutasali Idi siku ya Jumatano. Msije mkaongopewa kwamba watu dunia nzima watasali, uongo. Siku hizi alhamdulillah, manake kuna kaka huyo anaitwa Google, kila unachomuuliza huyo. Unaona hivyo? Google tukimuuliza mshikaji wako nani, wallahi atamtaja. Yaani mbea kweli kweli yule. Kwa hiyo Afrika Kusini, Australia watasali siku ya Alhamisi, lakini as-sawadul a'zam duniani watasali siku ya Jumatano, na Maka hivyo hivyo. Manake sasa imeingana. Hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu hilo, na wala si la mtu mwingine amzomee mwingine, yule kashindwa, yule kashinda. Kushinda na kushinda kuko katika kupata thawabu na kuingia peponi, radhi za Mwenyezi. Sio kupata thawabu tu hivi hivi, kupata na radhi za Mwenyezi Mungu. Tunachokitafuta kikubwa au tukitafute ni radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo linapatikana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tumuombe Mungu sana atuwafikishe kupata radhi zake, hatimaye akitaka atuingize peponi, kwa sababu Mungu halazimiki kukuingiza peponi. Mungu hana ulazima wa kutuingiza peponi. Katika tauhidi yetu Mungu hana ulazima, hana wajibu, na wala hakuna wa kumlazimisha atuingize peponi, japokuwa tumetii sana. Na tukitii sana, kama ataamua kutuingiza motoni, hakuna wa kumguna. Ila sisi tunataka radhi za Mwenyezi Mungu ambaye hatimaye atatuingiza peponi. Mimi kitu kikubwa ninachotaka nikiseme kwamba tujitahidi kuwa wacha Mungu, tujitahidi kutekeleza yanayotakiwa na Mungu, tujitahidi kuombeana dua ya kheri. Kila mmoja katika sisi amuombee mwenziwe kheri. Kumwombea mwenzio kheri ndiyo kheri. Lakini nawakumbusha hata wale wengine, unaweza mkakaa mnaomba dua, yeye hajali mnayemuombea dua na hawajali nyie. Yaani hajali huyo mnayemuomba, ndio kinachoonekana. Nyie mjapata kuona watu, nyie mmekinga mikono mnasema amin amin, wengine wameachia tu, wala hawana habari, wanakuoneni wapuzi. Yaani ni madhhabi ya kusema kwamba hakuna dua ya pamoja. Madhhabi yale ni upotofu kidogo. Dua ya pamoja ipo na anaikubali Mwenyezi Mungu na Mtume, na tukiomba tutafanikiwa. Kwa sababu itakuwaje kila mmoja aombe mwenyewe, itawezekanaje? Kuna watu yuko katika ihtidhari sasa hivi anavukwa roho, kama hukumuombea wewe atamuombea nani? Hivi sasa hivi kuna watu wako anavuta hivi, anataka kutoka roho. Huyu kama hukumuombea wewe atamuombea nani? Lazima wewe muombee mwenzio. Lakini kuna watu washakufa kabisa, wako umelala, wako jela makaburini. Kama hatukuwaombea atawaombea nani? Lazima sisi tuwaombee. Kwa hiyo utamaduni aliyotuwekea Mwenyezi Mungu sisi katika maisha yetu ya dini ni kuombeana. Katuwekea utamaduni kuombeana, na ndio maana Qur'ani inawasifu wale ambao waliokuja baadaye wanawaombea waliopita. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Huo ndio utamaduni wa kuombeana, ameuweka Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwa Waislamu tufanye hivyo. Mitume, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minin. Hamsomi ya Qur'ani? Mtume yule anaomba Mungu nisamehe mimi, wasamehe na wazazi wangu na atakayeingia nyumbani mwangu akiwa muumini. Kwa hiyo utamaduni wa Qur'ani ni utamaduni wa kuombeana ombeana, sio utamaduni wa kuombaomba, kwa sababu kuombaomba wakati mwingine unaweza ukapata na unaweza ukakosa, lakini kuombeana, naye unayemuombea hakosi, na atakayekuombea wewe hukosi. Lakini wengine maskini wamezaliwa na kibri, anaona tabu hata kuitikia dua ya mtu. Dua ni yake yeye mwenyewe, yeye ndo wako, yeye akisema na Mungu atafanya. Hicho ni kibri hicho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemuona Sayyidina Umar anakwenda umra, kamuaga. Sayyidina Umar amemuaga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana mimi nakwenda umra. Bwana Mtume akamwambia usinisahau na mimi niombee dua. Yaani Mtume anawataka aombewe dua na Sayyidina Umar, mwanafunzi wake, sahabi wake, niombee dua, usinisahau na dua yako na mie nishirikishe. Lugha yote utakayotaja nishirikishe dua, yani kwamba niombee na mie dua. Lakini Mtume ameagiza kuwaagiza masahaba, na yeye huyu Umar akamwambia baadaye mtakuja kumuona mtu mmoja huyo, mwambieni akuombeeni dua, naye wala si sahabi, lakini mtakuja kukutana naye Uwaisul Qarani, mwambieni akuombeeni dua, akuombeeni msamaha. Kwa nini Umar alikuwa hajui namna ya kuomba msamaha? Umar kuna kizuizi baina yake na Mungu katika kuomba msamaha, lakini Mtume amemwagiza, amemwambia ukimuona Uwaisul Qarani mwambie akuombee msamaha, akuombee. Ndio utamaduni wa Kiislamu kuombeana. Wale wenzetu waliokwenda Maka, hata ukisalimiana naye hivi sasa hivi mwambie bwana niombee dua huko. Na ukifika katika kabri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie Bwana Mtume namsalimia, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Huyu mtume wenyewe huyu pamoja na hivyo alivyo, lakini sisi tunamuombea dua katika kila sala, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Dua hiyo jamani. Sasa tukiwa tunataka tuondoshe utamaduni wa kuombeana, si tunaupiga, tunavunja vunja utamaduni wa Kiislamu hivyo ambao ametuwekea Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume amesema dua inayokubaliwa zaidi ni dua mtu anayemwombea nduguye yeye mwenyewe hayupo. Dua unayomwombea nduguye mwenyewe hayupo, hiyo inakubaliwa upesi upesi. Maana yake ni utamaduni wa kuombeana. Mimi nataka kuondosha jamani. Oh, jamani, watu wengine mpango wao ni kutubomolea dini kinyemera kwa sura ya kuwa amevaa dini. Kama ile mpango siku nyingine umeingia huo, na nyinyi kula kula kwenu ovyo, utakuta kitu kimeandikwa ndani afu imepigwa muhuri, umesema halali. Maka nyama ya nguruwe wakati mwingine ukisema halali wewe unajilia tu. Halali lakini nyama ya nini? Sijui mmenielewa hapo eh? Yaani kuna muhuri halali. Sasa kuna watu hapa sasa hivi wanakuja katika Uislamu, katika kusafisha Uislamu, anausafisha Uislamu, kumbe anaubomoa Uislamu wenyewe kinyemera, na nyinyi mnakuwa mnaamini upesi upesi kwa sababu ni tabia yenu ya kuamini amini ovyo ovyo. Amini ala basira, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fatabayyanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadibin wa'lamu anna fikum rasulallah. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allah min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allah anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى بعد فاتقوا الله عباد الله. Wallahi mimi nasisitiza kwamba tuombeane sana dua, na wala mtu asijione kwamba yeye hahitaji kuombewa dua. La, unahitaji tu, lazima. Ukifa tukusalie, wakifa wasalie, hiyo yote ni dua.
Lazima tuombe dua, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian, tunamwombea dua mwenzetu tunayemsalia, na hiyo ni kwa zamu hiyo. Baadaye si kesho kutwa na wewe unakaa hapo hapo, watu wanakuombea. Tuombeane, kuombeana kunajenga mapenzi baina yetu. Ndo Mungu alivyotaka tusaidiane, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwan, saidianeni mema na ucha Mungu na msisaidiane mabaya na uadui. Kuacha kuombeana hiyo ni kujenga uadui baina ya watu, baina ya Waislamu. Tuombeane, tuwaombee wazee wetu sawa sawa, wako hai au wamekufa. Qur'ani imetuambia waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, sema Mungu warehemu wazee wangu, waonee huruma kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Maana tabu kulea sio tabu kuzaa. Hakuna mwanamume amepata tabu ya kuzaa, bali mwanamume yote alienjoy wakati wa kuzaa. Kweli si kweli? Hey, umeenjoy kwanza au sio bwana? Na mdadi unakupanda pale. Sasa haya kuna masala, kuna kulea sasa. Maana mchezo wako umeshaleta kitoto hicho hapa, kifaranga kimekuja kinataka kulelewa, unaona hivyo. Na kitoto kwenyewe bahati mbaya kimepatwa na utapia mlo, kimepata miguu tumbo hilo, viguu hivyo, akuwe huyo. Haya, unakuja unambemenda kwa bahati mbaya. Hapana. Ni watu msiokuwa na subira nyewe. Si mnabemenda watoto? Kwani na subira jamani? Mimi subira vitoto vitani nani? Utapia mlo. Kumbe wala si utapia mlo, kambemenda. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani, baba yako maskini kakulea, hakukubemenda, hakukufanyaje, kavumilia na hivi na wazee wako. Mungu anakuambia waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lilawabina ghafura. وصلوا على النبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة الكرام خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح ولاتنا وولاة أمورنا فيما فيه صلاح الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.